Bila kupoteza muda, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnafuatilia mubashara mkutano huu hapa kwenye kumbi wa Serena. Jambo la pili ambalo tumewaita leo hii baada ya la kwanza kumalizika. Yes, asante. Jambo la pili ambalo tumewaita hapa baada ya la kwanza kumalizika ni kuelekea mchezo wetu wa kihistoria wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Nimesema nusu fainali, sikumalizia nusu fainali ya CAF, ilibidi mnikumbushe hapo. Kuelekea mchezo wetu wa nusu fainali ya CAF dhidi ya Marumo Gallants utakaofanyika siku ya tarehe 10. Tarehe 10 ni siku ya Jumatano. Yako mambo machache ambayo tungependa kuwaeleza na ningeomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Wakati huu Young Africans tukizungumza kuhusu michuano ya kimataifa, ifahamike kwamba Young Africans tunazungumza kwa niaba ya timu zote za Tanzania, timu zote za Kenya, timu zote za Burundi, timu zote za Uganda, timu zote za Kongo, Rwanda. Tunazungumza kwa niaba ya East and Central Africa. Sasa tusikilizane, timu kubwa inazungumza kuelekea mchezo mkubwa wa kihistoria. Kwanza jana tumetoka kucheza mechi yetu ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars na tunasema alhamdulillah kwa kile ambacho tumekipata siku ya jana. Maana yake bado pointi 3 sasa kuelekea kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC ambao tulitwaa msimu uliopita. Bado pointi 3 na inshallah tutazipata hizi pointi 3 na wananchi tutakuwa juu ya kilele cha furaha tukisherehekea mafanikio yetu ya msimu huu kwa kufikia taji letu la pili kuitetea. Tulianza na ngao, tumekuja kwenye taji la ligi ambayo tumebakiza pointi 3. Timu iliondoka jana usiku Singida kuja Dodoma na itaondoka Dodoma majira ya saa 9:30 jioni, na tunatarajia kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu itaingia Dar es Salaam saa 10:30 jioni tukitokea Singida kwenye mchezo wetu wa ligi. Timu ikishaingia hapo, leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo tunachukua siku kama 4 hapa kuelekea mechi ya CAF Confederation Cup semifinal. Kwa timu itapata mapumziko leo, alafu straight kesho watu wote wanatakiwa wawe kambini Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kihistoria. Ndugu zangu waandishi wa habari, mechi hii itachezwa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 10 na itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Ni siku ya Jumatano tarehe 10 na itachezwa saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mchezo huu, kabla sijawaambia slogan ambayo tuko nayo, ningeomba niwaeleze kabisa viingilio ambavyo uongozi wa Young Africans umeviweka kwenye mchezo huu. Baada ya mechi ya Singida tumepokea maoni mengi kweli kweli, mengi kweli kweli kutoka kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya viingilio. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 30,000 kwa sababu ni mechi ya kihistoria. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 10,000. Kila mtu alikuwa anatoa maoni yake. Na mimi kama mkuu wa idara ya habari ambako ndiko napitia maoni yote hayo, nikachukua nikawasilisha kwa uongozi wa Young Africans, kuanzia kwa rais wetu Engineer Hersi Said, rais wa mfano kabisa. Tukawasiliana na makamu wa rais Arafat Haji, Zanzibar Finest, fahari nyingine ya Zanzibar kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Arafat Haji. Lakini pia tukawasiliana na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, na wao wakaniambia hii ni mechi ya kihistoria Ali, na tunataka kila shabiki wa Young Africans, kila mwanachama wetu awepo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutengeneze viingilio rafiki kabisa ambavyo kila mwanachama atakuwepo kwenye sehemu hii ya historia. Asibaki mtu nyumbani kwa sababu tu kiingilio imekuwa tatizo kwake. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu, Uongozi wa Young Africans, nitumie neno zawadi, walitoa zawadi ya viingilio rafiki kabisa kwa wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanatamani kushuhudia semi final. Wako Watanzania wengi hawajawahi kushuhudia mchezo wa nusu fainali, lakini mmeona pia Young Africans tuna mashabiki kutoka nchi jirani Kenya, walikuja kwenye mechi yetu dhidi ya Rivers, Rwanda, Burundi, na hawa pia tunataka waje kwa wingi kwa sababu pia tunawawakilisha kwenye michuano hii. Sasa viingilio ni kama hivi ambavyo uongozi wa Young Africans umetoa zawadi kwa mashabiki wa Young Africans kwenda kushuhudia mchezo huu siku ya Jumatano. VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. Na hapa ninapozungumza, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanifuatilia mubashara, tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mfumo, zipo tayari kwenye mfumo na zinapatikana. Baada ya presi hii, kupitia mitandao yetu ya kijamii Young Africans, tutataja vituo ambavyo tiketi zitapatikana. Lengo la kusema kauli hii ni kwamba mechi ya Rivers United, Young Africans iliandika rekodi haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Tiketi za VIPA zikawa sold out siku 4 kabla. Watu wakaanza maneno kwamba oh, tiketi si ziko chache, si zinahaga si 500 tu, mbona nyinyi hamkuwahi kumaliza kama ziko chache? Si chache, malizeni basi tuone. Sisi tulikuwa wa kwanza siku 4 kabla VIPA zikawa zimemalizika. Lengo la kukumbusha hili ni kwamba wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnataka kukaa VIPA, zimebakia siku 5 hapa kuelekea kwenye mchezo. Maana yake hapa ninapozungumza, ukichelewa kukata hii ticket unaweza ukaikosa. Tayari hamasa ya mashabiki wetu kwenda viwanjani kubwa kweli kweli. Bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, mmeghafilika ndugu zangu waandishi wa habari. Hakuna hata mmoja ambaye amefanya story ya kiuchunguzi ya kwenda kwenye ofisi za Ncard kwenda kuuliza mechi za kimataifa msimu huu mpaka hapa, usiache mechi ya nusu mpaka hapa, timu ipi ya Tanzania imekuwa na gate collection kubwa, namba ipi ya mashabiki imekuja uwanjani? Hamjafanya. At least mngetusaidia hilo, maana yake Afrika ingetambua hamasa ya mashabiki wa Young Africans sasa hivi haina mfano wake. Hamasa iko juu, wananchi wamehamasika na wanakwenda kwa wingi viwanjani. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africans, tiketi ya VIPA ni shilingi 30,000. Shilingi 30,000 tiketi ya VIPA. Tiketi ya VIPB ambayo na hii nayo so ilibakia kama tiketi 50 hivi sold out siku 2 kabla. VIPB ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000. 30, 20, 10,000. Tiketi ya mwisho ni mzunguko, huku ambako wenzangu na mie tuko wengi na maoni mengi shekhe alitolewa na watu wa mzunguko. Maoni mengi watu wa mzunguko walitoa. Bana, tuongezeeni safari hii tuandike historia. Tiketi ya mzunguko ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000, zawadi hii ambayo uongozi wa Young Africans umeitoa, huu ni mchezo mkubwa ndugu zangu, ni mchezo wa semi final CAF Confederation Cup, Afrika nzima itatazama hapa. Zawadi hii uongozi wa Young Africans ya shilingi 3,000 kwa viingilio wameitoa kwa watu wote watakaonunua tiketi kabla siku ya mchezo. Yaani kuanzia leo siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa, na ukizungumza yaumul Jumaa unakumbuka Ijumaa iliyopita mambo yaliyotokea. Mimi sina kifua. Yaumul Jumaa kutokea leo mpaka kuelekea siku ya Jumanne insha Allah, ndiyo zawadi hii ya mzunguko kwa shilingi 3,000 itapatikana. Ikifika siku ya mchezo, tiketi ya mzunguko itakwenda kwenye standard za semi final, sasa itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki na wanachama Young Africans, uongozi umesikia kilio chenu na umetoa zawadi special ya semi final kwa tiketi ya mzunguko kununuliwa kwa shilingi 3,000 kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, mpaka siku moja kabla ya mchezo. Maana Jumatano ikifika ukiona tiketi hauna, maana yake utainunua kwa shilingi 5,000. Hapa viongozi wetu wametoa zawadi, lakini pia wameendelea kutuhamasisha sisi Young Africans kuendelea kuwa mfano wa kununua tiketi mapema. Mechi ya Rivers, na hii niweke wazi, mseme kwamba hatuagi ripoti tukitangaza vitu. Mechi ya Rivers tuliomba mashabiki wetu at least tufikie nusu ya attendance ya Benjamin Mkapa, kwa maana ya watu 30,000 wanunue tiketi siku moja kabla, siku mbili kabla ya mchezo. To be honest, hatukufikia yale malengo. Tuliishia watu 15,000 ndio ambao walinunua tiketi kwa wingi kabla, siku mbili kabla ya mchezo. Sasa 15,000 shekhe, kwa watu wenye experience ya haya mambo ya mauzo haya wanafahamu pia si haba. Yaani siku mbili kabla, mechi ilikuwa Jumapili ile nakumbuka, Ijumaa tiketi kununua idadi 15,000 pia sio haba. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wa Young Africans, lakini sio malengo tunayoyataka. Sitaki kukumbushia rekodi ambazo wenzetu wameweka. Nataka niwaambie sisi tuwe wa kwanza hapa kujifunza utaratibu wa kuwa na tiketi mapema. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumepitia changamoto ambazo mmetuambia kuhusu kununua tiketi mapema, na kwa asilimia zaidi ya 95 tumezishughulikia. Tuliwatangazia tiketi kwa njia ya mitandao ya simu, na hapa mkurugenzi atakuja kueleza kwa urefu kidogo, lakini pia tumeongeza vituo kuelekea mchezo huu wa semi final, na hivi vituo tulivyoongeza tumeongeza pia na mawakala, kwa sababu ilikuwa kuna tabia ya kituo kina wakala mmoja alafu watu wanakuja wengi. Kwa hiyo kuhudumia watu wengi, mtu anaona mchezo bado siku tatu, mimi sitaki kukaa kwenye foleni, anaondoka. Kwa hiyo tumeongeza pia vituo, anatupitisha mkurugenzi hapa kwa nini tumefanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha Young Africans tunaweka rekodi yetu ya kuwa na mauzo makubwa ya ticket na attendance kubwa ya watu watakaohudhuria mchezo siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo wana Yanga, nawaomba, tumekuwa na mafanikio makubwa sana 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 msimu huu. Nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu, na hii ni nafasi yangu tena kurudi kwenu kuwaomba. Hii zawadi ambayo uongozi wa Young Africans umetoa kiingilio mechi ya semi final kuwa 3,000 sio jambo dogo sha. Kuwa 3,000 mechi ya semi final ya CAF Confederation ikifika siku ya Jumamosi, jamani, siku ya Jumanne kwa zaidi ya asilimia 60 sasa tuwe tumeshamaliza tiketi za mzunguko. Tu target asilimia 60 ya namba ya mzunguko tuwe tumeshanunua tiketi. Nawakumbusha VIP A ni shilingi 30,000, B ni 20, C ni 10,000, mzunguko ni shilingi 3,000 kutoka leo mpaka siku ya Jumanne, lakini siku ya mchezo ambayo ni Jumatano tiketi hii itauzwa kwa shilingi 5,000. Lakini tuwakumbushe tunayo Royal Package, ile package maalum ambayo ukilipia unapata escort na fedha mbalimbali ambazo watu ambao wanalipia wanazifahamu. Hii tiketi pia imerudi ni shilingi 150,000. Unapata tiketi yako ya Royal, unakwenda kwenye CAF Confederation semi final, usiku wa kihistoria, ukiwa umependeza, una escort pale, umepata jezi ya Young Africans, unafika uwanjani, ikifika half time unakwenda kupiga kidogo msosi pale, unarudi umetulia, unakwenda kusherehekea. Hiyo ni kwa upande wa viingilio. Lakini tunayo slogan kuelekea mchezo huu wa semi final. Mkurugenzi,
No.
Hii kauli mbiu tulifanya vikao vingi kweli kweli kuipata, vingi kweli kweli, na sisi sio watu wa kubabaisha babaisha. Staff wote tukaitana, excitement ni kubwa, watu wanataka tuseme nini kwenda kwenye semi final. Tumeshakuwa na shangwe la kutosha kuanzia kwenye group stage, wananchi wameitika, tumekwenda kwenye semi final. Robo finali pale dhidi ya Rivers, tukaamua sasa twende pale na kivumbi na jasho, na kivumbi mlikiona pale, kivumbi na jasho kilionekana Benjamin Mkapa. Shukuru Mwenyezi Mungu, idea ya shangwe ililipa, watu walikuja wengi, kivumbi na jasho Wimbo bora kabisa wa kwenye football ya Tanzania sasa hivi. Umesikia pia jana Singida tu akiuimba kule mitaani. Wimbo bora kabisa Kivumbi na Jasho kwenye quarter final, tukawa na mafanikio wananchi tukaimba pamoja. Sasa tukasema kwenye semi final, hii ni historical moment. Ni historical moment. Tupo kwenye historia ya Young Africans. Klabu yetu haijawahi kucheza semi final ya CAF Confederation. Tupo kwenye historical moment hapa. Tuseme nini Afrika ijue? Tuseme nini East and Central Africa ijue sisi ni wawakilishi wao? Maana hapa tuzungumzi tu na Bukoba, Newala, tuzungumza East and Central Africa wajue mwakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa amezungumza. Tukasema tuje na kauli mbiu inayosema our team our time. Our team our time. Yaani timu yetu wakati wetu. Timu yetu Yanga haimuhusu mtu mwingine. Timu yetu Yanga, wana Yanga wote timu yetu. Lakini pia ni wakati wetu kuzungumza na Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati wetu kuipeperusha bendera ya Tanzania, timu yetu, hakuna mtu mwingine yeyote hapa. Sisi Yanga Jumatano saa 10 jioni timu yetu, na ni wakati wetu maalum kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuiwakilisha East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Yaani sisi Yanga wakati huu tunakwenda kupambana na vigogo kutoka kusini mwa Afrika, kuna vigogo kutoka magharibi. Sisi Yanga tumeichukua East and Central Africa, tunakwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo it's our team, our time. Mwananchi pote atakapopita kutokea sasa hivi, wewe usiongee maneno mengi, kwa sababu kutoka leo katikati hapa kuna mechi hapa, kuna nusu kaputi zitaendelea hapa. Wewe usibishane na mtu yoyote, mwambie sisi Yanga sasa hivi ni timu yetu na ni wakati wetu kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. It's our team and it's our time. Hata ikiwa ume inabidi mvumilie. Yaani mvumilie kwa sababu hili jambo ni endelevu.
Dawa ingie.
Na huu kimya maana yake dawa imeingia. Kwa hiyo tahadhari, msitikisike. Sindano itakatia wapi? Tulieni hivyo hivyo. Sisi Yanga tunazungumza kwa niaba ya Afrika Mashariki na Kati.
It's our team, it's our time.
Yes. Weka vizuri mkurugenzi. It's our team, it's our time. Kwanza kuna raha unajua eh? Yaani safari ukisema mimi ni Yanga, kuna raha unaipata kwa sababu uko peke yako. Timu nyingine zipo Lindi, kuna shughuli zinaendelea. Yanga tuko Dar es Salaam tunaisubiri Afrika itusikilize. It's our team, yani timu yetu jamani. Tumeteseka nayo muda mrefu, tumeunda hili timu linalotisha sasa hivi Afrika, tumeliunda wenyewe. Kwa tuko proud nalo timu letu. Lakini pia huu ndio muda wetu sasa wa kuiheshimisha Tanzania. Ndio muda wetu wa kumpa furaha pia rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama tulimuomba mama, tukifika semi final tuongezee zawadi ile ya goli la mama. Akasema wanangu nimwasikia. Mama yetu ni msikivu sana. Ameweka pale tano nyingine. Kwa hiyo semi final kila goli la mama ni shilingi milioni 10. It's our time. Hakuna mtu mwingine anagombea hiyo. Nusu kaputi hamna hata 100 goli, hamna hata 100 kule Lindi. Lakini semi final kila goli 10 million brother, 10 million. Huu mwaka nisipooa sioi tena, kwa sababu michango yote ya harusi na hiyo inapita mbele namna hii. Na mke ishapata shehe. Mke ishapata, eh. Mke ishapata. 10 million guys, mama ametoa kwa Young Africans akitambua kwamba huu ni wakati wa vijana wangu wa Young Africans kwenda kuitetea Tanzania kwa michuano ya Afrika. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kwenye jioni ya kihistoria Benjamin Mkapa. Tunakwenda kwenye jioni ambayo Mwenyezi Mungu akikupa afya njema akakuamsha salama, usikubali kubaki nyumbani.
Inaweza ikawa nafasi yako ya mwisho wewe kuiona semi final. Hatuombi Mwenyezi Mungu hivyo, lakini inaweza. Kwa hiyo usikubali. Huu ni wakati wako mwana Yanga, ni wakati wako mshabiki na mwanachama wa Young Africans kutembea kifua mbele kwenye kila mtaa, hata kama upo nje ya nchi ya Tanzania, uko Kenya, jivunie.
It's your time.
It's your time kutamba, it's your time kuvimba, kwa sababu timu yako imekuheshimisha. Na malipo ya hawa wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi, ni nyie kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Itakuwa jambo la aibu, Afrika nzima inatazama timu kubwa Afrika Mashariki na Kati inacheza, alafu uwanja una magepu. Yaani itakuwa jambo la aibu kwelikweli, mwana Yanga umeitia timu yako, na hiyo fahari ya wewe kuwa Yanga, kuwa shabiki wa timu ya semi final itapotea kabisa. Kwa ni waombe mashabiki wa Young Africans, guys, it's our time. Tukutane kwenye Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Tukutane Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Hii fahari ambayo tunatamba nayo sasa hivi mitandao ya kijamii, wallahi kilele chake hii fahari ni sisi tuilete fainali ya Afrika Benjamin Mkapa, na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itakuja fainali ya Afrika hapa, itakuja fainali ya Afrika hapa, lakini hiyo ni stage ya mwisho. Hapa mbele yetu tuna mfupa mgumu kwelikweli, asiwadanganye mtu. CAF Confederation haina timu dhaifu, asikudanganye mtu. Marumo Gallants is one of the best team, one of the strongest team ambayo ilifika Egypt na ikamanage kupata sare tena kwa Pyramids kusawazisha dakika za mwisho. Timu ngumu kwelikweli, ni mfupa mgumu kwetu sisi kwenye semi final. Hatutakiwi kuingia kwa kubakisha bakisha bakisha vitu hapa. Let's unite taasisi yote ya Young Africans. Twendeni kwenye hii mechi tukijua kabisa dakika 90 za Benjamin Mkapa ni dakika 90 muhimu kwenye historia ya maisha yetu. Na this time tunaanzia nyumbani. Tusibaki na perception kwamba Yanga ikiwa away inaweza kumkanda mtu huko huko. No. Home ground advantage duniani kote, kila mtu anaitaka. Kote duniani. Na sisi tusibeze kusema timu yetu itashinda ugenini tu. Hawa Marumo wameweza kumanage kupata sare wakiwa Misri. Sio watu wazuri hawa. Sio watu wazuri kabisa hawa jamani. Asitokee mtu akawadanganya wana Yanga. Marumo sio watu wazuri. Lazima tujiandae nao vizuri. Na sisi mashabiki, pati yetu sisi ni kwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuwapa motisha, kuwapa ari, kuwapa nguvu ya kwenda kutupambania, kutuletea fainali Benjamin Mkapa. Fainali ikija hapa, maana yake
Afrika yote inakuja.
Ndugu zanguni, fainali ya Afrika ikija hapa, maana yake sisi hata waandishi wa habari na sisi ndio mara ya kwanza mtaanza kuona maiki za nje zinakuja. Sasa nyinyi mnaanza kujua kizungu kidogo. Mshare experience yenu bana, Yanga mnaionaje? Na kama naona unajua pale nakuja watu kutoka sijui Egypt huko. How do you know Yanga? Na unapata nafasi ya kujua kizungu watu wa nje. Fainali ya Afrika ni jambo kubwa kwenye mpira wetu. Nyinyi wote sasa hizi mnaishi hapa kwenye Wikipedia hapa. Mkiuliza fainali mnaenda kwenye simu. Lini Tanzania iliona mechi ya fainali? Google tena wanajaribu kutafuta kumbukumbu. Hii hatuna uhakika sana. Watajibu hii hatuna uhakika sana kama iliwahi kutokea au ndio mambo ya mashuhuri ya Biola. Google anaeleza pale. Kwa opportunity ni hii. Watanzania, opportunity ya kuishuhudia mechi ya fainali Afrika ni hii. Lakini hatuwezi kufika hapo kama hatujamaliza huu mfupa wa Marumo hapa. Narudia kuwasisitiza, Marumo is one of the best team, one of the strongest team ambayo tunakwenda kucheza naye. Tunahitaji Young Africans tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, na inshallah huu utakuwa wakati wetu kwenda kupata mafanikio kwenye michuano ya Afrika. Hamasa. Tunaanza lini hamasa? Tunafanyaje hamasa? Watu waje uwanjani. Mkiangalia hapa kipindi ni kifupi sana, kutoka leo Ijumaa ya Ijumaa kuelekea siku ya Jumatano. Sasa hapa tutakuwa na hizi shughuli za Wenzetu wa UNICEF kwenye hii kampeni ya kutoa elimu na uelewa kwa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tutawatangazia mashabiki wetu, acha tuka-align vizuri, tutawatangazia hamasa itakuwaje. Lakini la kwanza na la msingi, ili muhimu kulisema, Jumapili, siku ya Jumapili saa 8 Nikupe muda huu uzungumze kidogo, waeleze watu kuhusu taratibu za viingilio hivi ambavyo tumeweka na nini sasa unawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans kwenda kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano. Karibu sana.
Asanteni waandishi. Bwana Ali, unanipa wakati mgumu kwa sababu kuongea baada ya kuongea wewe ni shughuli kubwa kweli kweli, lakini nitajitahidi. Ya kwangu ni machache sana. Afisa habari wetu hapa ameshasema mengi sana ya kujitosheleza, lakini mimi nisisitize tu katika maeneo yale ya msingi, hususan swala la tiketi. Unajua, mimi kabla sijawa mkurugenzi wa wanachama nilikuwa mkurugenzi wa fedha, kwa hiyo nina uzoefu mkubwa kuhusu masuala ya tiketi. Watu wengi wanapata tabu kununua tiketi, wanapenda kununua tiketi siku ya mwisho, labda kwa sababu Watanzania hatuna tabia ya kupanga bajeti zetu mapema au ratiba zetu tunakuwa hatujaziamua mapema. Kwa hiyo unakuta siku ya mwisho au siku ya mchezo ndio mtu anataka kwenda kununua tiketi. Kwanza, mnapokutana watu wengi sehemu moja kwa wakati mmoja, kumbuka tiketi zinauzwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tunasababisha mfumo wakati mwingine una jam, kwa sababu kila mtu anataka ile service kwa wakati huo huo. Kwa hiyo unakuta foleni zinakuwa kubwa kwa sababu sisi tumejitokeza kwa wakati mmoja watu wengi. Lakini siku hiyo wanajipa kazi ya ziada, kwanza ukatafute tiketi, alafu mbili utafute namna ya kwenda uwanjani. Na unakuta hapo hapo watu wengine pia wanapenda kwenda uwanjani masaa mawili ya mwisho. Kwa hiyo pia tunatengeneza foleni pia vile vile ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo kuna hasara kubwa, unaweza ukaona kwamba utapoteza fedha nyingi kwa sababu utanunua shilingi 5,000 badala ya 3,000, lakini labda utatumia pia fedha nyingi vile vile kuwahi kwenda uwanjani, kwa sababu ili uwahi foleni labda hapa na pale inabidi utafute bodaboda ukimbizane na nini. Kwa hiyo kununua tiketi mapema kuna faida kubwa sana. Tutaongeza vituo katika maeneo ambayo tunajua kuna watu wengi. Mchezo huu unafanyika katikati ya wiki.
Tunafahamu watu watakuwa katika shughuli zao za kiuchumi kutafuta maisha kwa maeneo kama Kariakoo. Tutazingatia kwa kuongeza mawakala kule ili watu waweze kupata kununua tiketi katika masiku haya kuelekea siku ya Jumatano. Lakini vile vile makao makuu ya klabu kuanzia baada ya press hii tiketi zitakuwa zinauzwa pale, na tutaongeza pia vile vile pale mawakala ili kuwe na mawakala wengi wa kuuza tiketi pale klabu. Nafahamu kuna ambao wanapenda kununua tiketi klabu wakiamini kabisa kwamba hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo tutaongeza pia mawakala pale wa kununua tiketi. Kwa hiyo hilo nataka tu nilisisitize. Lakini kama alivyosema msemaji wetu, hii ni nafasi au ni mchezo wa kwanza ambao unachezwa Dar es Salaam. Kwa matokeo yote yatakayotokea Dar es Salaam, lazima tukamalizie mchezo wa pili Afrika Kusini. Uongozi wa klabu kwa kuzingatia au kuendeleza ile azma iliyoanzishwa ya kuipeleka na kuisogeza timu karibu kwa washabiki na wanachama, ikatupa fursa sisi wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu na Mtanzania mwingine yote yule ambaye ni mpenda mpira kupata nafasi ya kujumuika na timu kwenda Afrika Kusini. Na nyinyi wote ni mashuhuda. Kuna Watanzania wenzetu watatu sasa mpaka siku ya jana wameshapata nafasi ya kwenda kujiunga na timu katika safari hiyo ya Afrika Kusini. Zimebaki nafasi 7. Bado kuna washindi 7 wengine ambao wanaweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kushiriki pamoja na timu, kusafiri pamoja na timu na kushuhudia mchezo huu wa Afrika Kusini. Nafasi ndio hii, tuendelee kushiriki katika bahati nasibu ile au draw ile. Lengo hapa si lingine lolote, lengo ni kupata watu ambao watapata experience ya kuwa na timu. Lakini tuko wengi, wanayanga tuko wengi, au Tanzania wapenda mpira wako wengi. Utamchagua nani umwache nani? Utampa nani fursa hiyo umwache mwingine? Na wote wana hadhi sawa. Ndio maana uongozi ukaja na namna hii ambayo tunahisi ni namna bora ya kuwachagua miongoni mwa Watanzania wachache. Kwa hiyo muendelee kushiriki mchezo huu, muendelee kupata zawadi ambazo zimetolewa na sponsor wetu katika mashindano ya kimataifa haya ambao kuna TV na fridge, lakini pia upate ile zawadi iliyokuwa kubwa kabisa ya kuambatana na timu kuelekea Afrika Kusini. Kwa hiyo wewe kata tiketi yako, njoo Jumatano ushuhudie. Ukimaliza hapo unajua kabisa kwamba una na tiketi yako ya kwenda wapi? Afrika Kusini. Kwa hiyo hii fursa bado ipo, tuendelee kuitumia. Kwa hiyo mengine tutaendelea kufahamishana, lakini hayo nikasema ni muhimu niyakumbushie kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba programu hizi ni za kwetu na lazima tuzifanyaje, tuzichangamkie. Nadhani kwangu mimi kwa sasa yanatosha. Endelea na shughuli yako.
It's our time. Hata nikiongea masaa 4 hapa. Muda wetu. Asante bwana CPA Haji Mfikirwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri tumezungumza mengi mengi mazuri kuelekea mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Marumo. Mwisho ni kuwashukuru nyie ambao mmekuwa.